Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia maana na matumizi ya maneno mawili ambayo ni haya hapa. Tutaangalia maana na matumizi ya wanna ambayo ni sawa na want to au want a, lakini pia tutaangalia maana na matumizi ya wansta ambayo ni sawa na wants to. Wanna sawa na want to au want a, lakini wansta ni sawa na wants to. Haya maneno mawili hayatumiki katika mazingira rasmi ya kimaandishi na hata katika mazungumzo, japo katika mazungumzo yanatumika sana karibu kila mahali, lakini si rasmi. Ni vifupisho vya haya maneno mawili mawili ambayo tumeyaona upande huu wa pili. Haya maneno yatatumika sana unapokuwa unaongea labda na ndugu na rafiki, au unapokuwa unaandika kuelekea ndugu au rafiki, lakini si katika uandishi rasmi. Kwa mfano labda unaandika majibu ya mitihani au unaandika waraka rasmi kwa ajili ya kupeleka labda katika ofisi fulani au mahali fulani, au unaandika kwa mfano barua ya kuomba kazi. Hauwezi kutumia haya maneno mawili, utatumia haya hapa ya huku mbele. Lakini tuangalie moja kwa moja katika sentensi ni namna gani haya maneno yanaondolewa na kutumia haya ambayo ni wanna na wansta. Twende moja kwa moja katika mfano wetu wa kwanza, example 1. Example 1, I wanna go home. I wanna go home ni sawa sana kusema I want to go home. Kwa hiyo ili uweze kufanya mazoezi binafsi ya kutumia wanna na wansta, utatakiwa urudi katika sentensi zote kupitia masomo mbalimbali ambayo tumeshaona. Masomo yote ambayo yatakuwa na sentensi zenye want to au want a na wants to. Sehemu hizo zote unaweza kufanya mabadiliko kwa kuweka wanna na wansta na wansta kulingana na utakavyokuwa umejifunza hapa, ili kusaidia kujua vema namna gani unaweza kumsikia mtu akiyatumia katika mazungumzo ukaelewa kile alichokisema. Hata kama wewe hautayatumia, lakini ni vyema kwamba mtu atakapoongea ameyatumia, uelewe ni ujumbe gani anakupatia au ni ujumbe gani anatoa kupitia mazungumzo yake. I wanna go home, nataka kwenda nyumbani. Example 2, I wanna help you my friend. I wanna help you my friend. I wanna help you my friend inamaanisha nataka kukusaidia wewe rafiki yangu. Nataka kukusaidia wewe rafiki yangu, ambapo hapa ni sawa kusema I want to help you my friend. I want to help you my friend au I wanna help you my friend. Twende katika mfano tatu, example 3. She wants to tell you. Tukiishia hapo, he wants to ni sawa na wants to. Utakumbuka kwenye matumizi ya want ulikuwa ukitumia kiwakilishi she, he pamoja na it. Haiwi want peke yake, inakuwa wants. Kwa mfano she wants to tell you. Kwa hiyo ile wants to inakuwa wants to. Kwa hiyo tunakuwa na she wants to tell you, she wants to tell you, anataka kukwambia, ambapo ni sawa kusema she wants to tell you, anataka kukwambia that she needs money. That she needs money, hapo ni sawa kusema kuwa au kwamba anahitaji pesa, lakini yeye wa kike. Kwa pamoja, she wants to tell you that she needs money, anataka kukwambia kuwa anahitaji pesa, au yeye anataka kukwambia kuwa yeye anahitaji pesa. Kwa unaweza ukatoa she ukaweka jina la mtu, au ukaweka he ukaweka it na kadhalika, afu ukaunganisha na wants to. Twende katika mfano wa 4, example 4. Example 4 tunapata kitu kifuatacho. Example 4, they want a big house. They want a big house manake ni sawa sana kusema they want a big house, inamaanisha wanataka nyumba kubwa. They want a big house. Hapa huwezi kusema want to kwa sababu big house ni kitu, sio kitendo. Ingekuwa kwa mfano wanataka kwenda, tungesema they wanna go, ambayo ingekuwa ni they want to go. Lakini they want a big house, wanataka nyumba kubwa, they want a big house. Because they are many. Because they are many inamaanisha kwa sababu ni wengi, au kwa kuwa ni wengi, au kwa kuwa wao ni wengi. Kwa pamoja, number 4, they want a big house because they are many. Wanataka nyumba kubwa kwa sababu wao ni wengi. Twende kwa mfano namba 5, example 5. My friend wants to leave. My friend wants to leave, ambayo inamaanisha rafiki yangu anataka kuondoka. Ni sana kusema my friend wants to leave. My friend wants to leave. My friend wants to leave. Rafiki yangu anataka kuondoka. Before 15 hours, Before 15 hours inamaanisha kabla ya saa 9, ambapo ni saa 9 ya mchana, kwa sababu katika mfumo wa saa 24, 15 ni saa 9 ya mchana. My friend wants to leave before 15 hours. Rafiki yangu anataka kuondoka kabla ya saa 9 mchana. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfumo wa swali sasa. Hapa tutaangalia namna ya kutumia wanna katika kuuliza swali. Utauliza kwa mfumo ule wa kawaida ambao kwa mfano ungetaka kuuliza unataka kwenda, ungesema do you want to go. Kwa hiyo pale ilipo want to utatoa want to unaweka wanna ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo do you wanna see the boss? Do you wanna see the boss inamaanisha je, unataka kumuona bosi, ambapo wakati mwingi je haitumiki kwenye swali katika kuongea. Kwa hiyo utasikia mtu akisema unataka kumuona bosi. Kwa hiyo ukisikia unataka kumuona bosi, jua kwamba kwa Kiingereza kwa kutumia wanna ungeweza kusema do you wanna see the boss, ambapo pia ukitoa wanna unaweza kusema do you want to see the boss? Do you want to see the boss? Do you wanna see the boss? This evening, this evening inamaanisha jioni hii, au ni sana kusema jioni ya leo, kwa sababu jioni hii ni sana jioni ya leo, kwamba ni siku ya leo halafu jioni yake. This evening, do you wanna see the boss this evening? Unataka kumuona bosi jioni hii, au je unataka kumuona bosi jioni hii? Do you wanna see the boss this evening? Majibu yake yanaweza kuwa ndio na hapana kama ifuatavyo. Yes, I wanna see him. Yes, I wanna see him. Kama huyo bosi ni wa kiume utatumia him, kama ni wa kike utatumia her. Yes, I wanna see her. Kama ni wa kike, yes, I wanna see him. Kama ni wa kiume. No, I don't wanna see him. No, I don't wanna see him. Kama vile vile ambavyo ingekuwa kwa want to, ingekuwa I don't want to see him. Kwa hiyo want to unaitoa unaweka wanna. No, I don't wanna see him. Hapana, sitaki kumuona. Kama ni wa kike ungesema no, I don't want to see her, au I don't wanna see her. Twende kwa upande wa mfano wa saba ambao ni swali pia. Does he wanna play? Does he wanna play? Tukiishia hapa kwanza, does he wanna play, utaona kwamba hii imefuatiwa na wanna, lakini tunarudi kwenye mfumo ule ule wa kuuliza maswali kwa kutumia want unapotumia he, she na it. Itakuwa kwa mfano does he want to, does he want to play? Kwa hiyo want to inawekewa wanna. Kwa hiyo haitakuwa does he wansta. Wansta inakuwa kama ni katika sentensi ya kawaida ambayo si swali. Manake wanna ni pale tu inapotumika want to, na wansta ni pale inapotumika wants to peke yake na si vinginevyo. Kwa hiyo ndio sababu hapo umeona does he wanna play, does he wanna play? Je, anataka kucheza? Does he wanna play with my kids? Je, anataka kucheza na wanangu? Au je, anataka kucheza na watoto wangu? Ambapo hii ungetoa ukaweka jina kwa mfano does John wanna play with my kids? Je, John anataka kucheza na watoto wangu? Majibu hapa yanaweza kuwa mawili kama ifuatavyo, la ndio na hapana. Yes, he wants to play with them. Yes, he wants to play with them. Ambapo hapa ni sawa kusema yes, he wants to play with them. Ndio anataka kucheza pamoja nao, au ndio anataka kucheza nao. Yes, he wants to play with them. Twende kwa upande wa kukanusha. No, he doesn't wanna play. No, he doesn't wanna play. Unakumbuka pia ukishaweka doesn't, hiki kitendo kinabaki kama kawaida. Kwa hiyo hapa tungepata he doesn't want to play. Ndio sababu tumeweka wanna moja kwa moja pale ambapo ingekaa want to. No, he doesn't wanna play them. No, he doesn't wanna play with them. At all inamaanisha kabisa au hata kidogo. No, he doesn't wanna play with them at all. Hapana, hataki kucheza nao hata kidogo, au hataki kucheza nao kabisa. No, he doesn't wanna play with them. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hili neno does wakati mwingine mtu anaweza asilitumia anapouliza swali kwa kutumia wanna. Ukasikia tu he wanna play with my kids, he wanna play with my kids, ambayo ni swali lile lile kama ambalo limetumia does, lakini watu katika kuongea huwa kuna baadhi ya vitu huwa wanaviondoa, japo ni makosa, lakini watu katika mazungumzo wanaelewana kwamba hapa nimeulizwa swali na natakiwa nijibu. Kwa hiyo ukisikia he wanna play with my kids, ule mkazo utakaowekwa katika matamshi utakuelekeza kwamba hili ni swali na si sentensi ya kawaida, ambapo utaweza kujibu tu kwa majibu haya labda yes na no au vinginevyo kulingana na vile utakavyokuwa unaona ni vema kujibu swali hilo. Kwa hiyo na hapa pia kwenye swali la sita, question number 6, Question number 6, hii do inaweza ikaondoka, neno do likaondoka, ukasikia tu you wanna see the boss this evening, you wanna see the boss this evening, ambayo inamaanisha unataka kumuona boss jioni hii. Kwa ule mkazo wa matamshi unakuelekeza kwamba hili ni swali na si sentensi ya kawaida. Kwa hiyo utajibu kwa vile ambavyo utaona inastahili kujibu. Na baada ya kuwa nimeeleza na kutoa maana ya Kiswahili ya kila sentensi, nitarudia tena sentensi zote kwa kusoma kwa Kiingereza tu ili uone kama unaweza kukumbuka kile nilichokieleza katika kila sentensi, na pia kama umepata kuelewa namna gani wanna na wansta unaweza ukazitumia katika sentensi au zitakapotumika kujua kwamba ni nini kimemaanishwa katika sentensi husika. Number 1, I wanna go home. Number 2, I wanna help you, my friend. Number 3, she wants to tell you that she needs money. Number 4, they want a big house because they are many. Number 5, my friend wants to leave before 15 hours. Number 6, do you want to see the boss this evening? Yes, I want to see him. No, I don't want to see him. Number 7, does he want to play with my kids? Yes, he wants to play with them. No, he doesn't want to play with them at all.